Mashine ya kupulizia dawa ambayo inatumia mafuta kama unavyoona. So mashine hii hapa inapulizia dawa in form of liquid, yani kwenye maji maji, na pia in form of powder. So unaweza ukatumia ukaona ni mashine ipi unaweza kukufaa zaidi kwa matumizi yako ya kawaida. Hii unapulizia mboga mboga, matunda, field crops kama mahindi, maharage. So in short ni mazao yote ambayo yanastahili kupigwa dawa. Kwa hii iko hivi na hii itakukinga zaidi na magonjwa pia. So wakati wa matumizi ya mashine hii hapa, zingatia vitu viwili. Usije ukapulizia wakati uko kwenye direction ya upepo. Hii itasababisha dawa ile kukumwagikia wewe wakati unafanya. Kwa kama upepo unakuja kwa staili hii, geuka hivi, pulizie usawa wa upepo, usije ukaenda against na upepo, kwa sababu itapulizia dawa itakuja kinyume na itakuathiri wewe mtumiaji wa moja kwa moja. So kuwa makini wakati wa matumizi hii, na pia wakati mashine inafanya kazi usije ukagusa sehemu za hizi sehemu ambapo zina meti, hizi zinachemka wakati mashine inafanya kazi. Kwa kuwa makini. Na kingine pia usije ukatumia mashine hii hapo wakati umelewa ama akili yako haiko vizuri. Kwa wakati ambapo utakuwa umechoka usije ukatumia mashine hii, kwa sababu hii ni mashine, ni mota, inatumia moto, kwa inaweza kusababisha madhara moja kwa moja kwa wewe mtumiaji. So kuwa makini, mashine hii itakusaidia, na kama utakuwa makini inaweza kuwa karibu.
Stroke engine. Hizi zote ni technical term. Tofauti yake ni kwamba zinatofautiana tu katika uwezo ama power. So mashine hizi kulingana na matumizi yako, na pia hata bei zinatofautiana na ubora pia zinatofautiana. So kulingana na matumizi yako unaweza ka-opt kwamba ni mashine ipi unaweza kuitumia. Pia mashine hizi zote zinatumia petrol, kwa ni petrol engine powered machine. So mashine hizi zote zinatumia petroli kwa ajili ya matumizi ya shambani kwako. Pia mashine hizi hapa capacity yake unaweza ukabeba kuanzia lita 16 mpaka lita 20 depending na size ya mashine ambayo umenunua. So mtazamaji, mashine hizi pia unaweza ukatumia wakati unaweka mbolea ambao ipo katika hali ya kimiminika ama micronutrients katika shambani kwako. Kwa nini unaweza ukaweka mbolea katika hali ya kimiminika? Ni kwa sababu iko in liquid form, kwa inaweza ikatumika moja kwa moja kwenye mimea. So tunapokuwa tunapulizia dawa shambani, waga either tunapulizia kwenye mimea moja kwa moja ama kwenye udongo, depending na aina ya wadudu ama magonjwa ambayo unataka kupambana nayo kwenye mimea yetu ama ardhi yetu. Pia mashine hii unaweza ukaitumia katika kusupply ama kupulizia dawa in powder form katika mfumo wa unga unga. So depending na hali yako ya shamba, depending na maelezo ambayo umepewa na afisa kilimo au extension officer ambayo ipo karibu na wewe, mashine hii inaweza kukusaidia katika kazi zako za shamba za kila siku. So mashine hizi zote zinapatikana, mashine hizi zote zipo katika ofisini kwetu, unaweza ukatu contact ili kupatia. Kuna brandi za aina nyingi za mashine, lakini zote zinafanya kazi sawa na kulingana na matumizi yako na experience ambayo tuko nazo katika kuuza na kutumia mashine hizi, naweza tukasema kwamba ni ipi ambayo inakufaa. So kwa maelezo, kwa ushauri na kwa maoni pia tuandikie kwenye comment description box hapo chini ili tuweze kujua tunakusaidiaje, ama kama kuna kitu ungependa kushare na sisi ama kujifunza, please let me know kwenye comment hapo. Na pia kama wewe ni mpya huja subscribe, huja like, let me know pia unaweza ku subscribe, ka like, ka share pia katika video hii. Ni Maco TV, karibu tukuhudumie.